Kwanza naomba ni shukuru chama changu kwa kupitisha jina langu katika hatua hii, lakini pia nashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa jimbo kwa kunipigia kura nyingi sana ambazo zimeniwezesha sasa niweze kwenda katika hatua nyingine. Kwa kimsingi bado ni hatua ya kura za maoni. Kwa hiyo ninaomba ni tuache vikao vifanye kazi yake. Itakapokuwa chama kimeshusha rasmi jina langu nikiwa na kitaniteua kuwakilisha chama changu kupeperusha bendera ya nafasi ya ubunge wa jimbo hili, nitaeleza vipaumbele vyangu.
Kwa upande wa ubunge, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kura zilizopigwa zilikuwa 954. Idadi ya kura zilizoharibika zilikuwa ni kura 13 na idadi ya kura halali zilikuwa ni kura 937. Ndugu Hadija Seif Salum Chaurembo amepata kura 3. Ndugu Maua Idi Abdallah Chaurembo amepata kura 27. Ndugu Farnahid Abdalla Hamid amepata kura 35. Ndugu Hamid Abdalla Hamid amepata kura 36. Ndugu Saidi Ali Karume amepata kura 50. Na ndugu Hamad Masaun Yusuf amepata kura 790. Tusikilizane, tusikilizane. Kwa matokeo haya namtangaza ndugu Injinia Hamad Masauni Yusuf ndiye aliongoza kura zetu za maoni. Ndugu viongozi na ndugu wajumbe, nawashukuru sana kwa kunisikiliza na tunawashukuru kwa utulivu wenu. Tuwatakie kila laheri, Mungu aendelee kuwabariki. Asanteni sana.
Cha msingi sasa hivi ni kuwashukuru sana wananchi, kwa wanachama wenzangu wa CCM, sina cha kuwalipa wananchi wanachama wa jimbo la Kikwajuni. Kwa kweli wameonyesha imani kubwa sana kwangu, na imani hulipwa kwa imani. Nitajitahidi kufanya kila linalowezekana ili tuweze kufanya vizuri zaidi ya tulivyofanya miaka iliyopita. Bila shaka tumetekeleza ilani vizuri. Chama cha Mapinduzi kwa ujumla kimetekeleza ilani vizuri, kuanzia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Hata katika jimbo letu la Kikwajuni kuna kazi kubwa sana ambayo tumefanya, na hichi mlichokiona hapa ni uthibitisho juu ya kazi nzuri ambayo tumefanya kwa kushirikiana na sisi wenzangu na wananchi kwa jumla pamoja na viongozi wenzangu katika kuweza kupigisha hatua mbele jimbo letu.